Shalom watu wa Mungu, nataka leo nikwambie kwamba yawezekana kila siku ya Mungu najiuliza, hivi ni vitu gani ambavyo vinanizuia mimi nisifanikiwe? Ni watu wangapi ambao wako mbele yangu wanakuwa ni kikwazo kwenye maisha yangu? Ni mazingira mangapi ambayo yametengenezwa kwamba yananifanya mimi nisipite sehemu fulani? Inawezekana kuna watu wananipiga vita kwa kila biashara anayoianzisha, au kuna vitu nyuma yangu ambavyo vilinifanya mpaka leo niwe hapa, au kwa nini fursa kwenye maisha yangu huwa hazifunguki? Mimi ni mtu ambaye kila siku naumia, kila siku nateseka, kila siku nahangaika, kila siku najiona mnyonge, mdhaifu na asiyeweza. Inawezekana imefika hiyo hatua kwenye maisha yako, umefika unaanza kujilaumu, unaanza kujihukumu, unajiona mnyonge, unajiona mdhaifu, unajiona ni kama njia ya kufanikiwa hakuna kabisa. Inawezekana ikifika hiyo hatua unajiona, mimi kwa kweli, mimi nina mikosi tu, mimi kwa nini nisife tu? Sasa hayo yote unayatamka ni kwa sababu ya yale maumivu unayopitia. Yale yote unayatamka kwa sababu unajaribu kupita sehemu yoyote, unaona kama kuna mlima. Kila unachojaribu kufanya, unaona hakiwezi kafanikiwa. Sio kusema hakiwezi kafanikiwa, ila ni kwa sababu unajiona wa tofauti, una imani tofauti, unajinenea tofauti, unajiwazia tofauti, unajitamkia tofauti, unajiwazia kuto, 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 kuto. Kwa hiyo ukiwa unajinenea hayo yote, ina maana kinachotengenezwa ni kwamba wewe huwezi, unashuka. Lakini leo nataka nikwambie hivi, unao uwezo wa kubadili chochote kile ambacho kilikuwa ni chanzo cha kukushusha, chanzo cha kukuumiza, chanzo cha kukushusha, chanzo cha kukufanya wewe usifanikiwe na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Leo ukianza kusema mimi ni lazima nipande juu, lazima nifike mbali, lazima niwe mtu wa thamani, lazima niinuke na kuwa mtu bora, hapo unapoanza kubadili lugha yako, unapoanza kubadili matamko yako, unapobadili maneno yako, hapo ndipo chanzo chako wewe cha kutoka level ya chini kupanda daraja, kupanda daraja, kupanda daraja na kuzidi kuwa mtu mkuu. Maandiko matakatifu yanasema kwamba siku zote, siku zote kinywa, mdomo, ulimi ndio umebeba kifo, mauti au mafanikio na ushindi. Hasara unayoipata ni kwa sababu ya ulimi wako na mawazo yako, lakini mafanikio uliyo nayo ni matokeo ya ulimi wako na fahamu zako. Kile unachokinena unakiwaza, unakitafakari na unakiona, unakipata. Lakini kile unachojizuia hauwezi ukapata kinafungwa. Ina maana hata fursa zinafungwa. Kwa nini leo uanze kujinenea mambo mazuri? Kwa nini leo uanze kujinenea utajiri? Kwa nini leo uanze kujinenea ushindi? Ni kwa sababu unafungua minyororo yote iliyokuwa imefungwa. Watu waliokutamkia mabaya, watu walionena juu yako, watu waliofunga hatima yako, wanaanza kuachia pale unapoanza kunena kwamba mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi, mimi ni mtu bora, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mbarikiwa, mimi nitafika mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Nataka nikuulize hivi kwamba kwani unakostiwa shilingi ngapi kujinenea mazuri? Je, unalipia gharama gani kujitamkia utajiri? Je, unalipia gharama gani kujitabiria mambo makubwa hapa duniani? Maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba utakuwa ni nabii wa kimataifa. Kwa hiyo unabii wa kimataifa sio kwamba uende kanisani ukanenewe, hapana. Wewe pale ulipo nyumbani kwako, kwenye bafu lako, kwenye mazingira yako, upo shambani kwako, anza kunena ushindi, anza kunena mafanikio, anza kunena kustawi, anza kujiona mtu mkuu, anza kujiona bilionea, anza kujiona mwanasiasa mkubwa, anza kujiona mtu mwenye cheo, anza kujiona ni mtu ambaye kila wakati ana chochote anachokihitaji hapa duniani. Unapobadilisha hiyo mindset, na kupa uhakika hata kilichokuwa kinazuia mafanikio yako kitaachia, kitaondoka, kitakuachia nafasi, na hapo ndipo utaanza kukua, ndipo utaanza kustawi, ndipo utaanza kufanikiwa, ndipo utaanza kubadili historia ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star in Jesus name.